Acha tuendelee kushare na wewe vyote vizuri ambavyo tumedeserve kuhakikisha kila wakati, kila saa, na pia tunahakikisha vinafanyika kwa urahisi kwenye maisha yako. Ni nini? Ni taarifa zote za kiburudani. Siku mbili tatu zilizopita kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram kuliibuka tetesi ya kuwepo kwa ufanywaji wa kazi wa mwanamuziki Chino Kid kutoka pale Bad Nation chini ya usimamizi wa kwake Mario. Lakini sio tu kuibuka kwa ngoma yake pekee, bali watu wengi walistuka mara baada ya kusikia kwamba Chino Kid anaingia kufanya kazi na rapper Fid Q, yani Faridi Kubanda, rapper kutoka kule Mwanza, jiji lenye miamba. Sasa hii ni moja kati ya ngoma ambayo kila mmoja amekuwa akisubiri kwa hamu sana na kuona Fid Q anawezaje kupita kwenye beat la mapiano, ikiwa wengi tunamfahamu Fid Q ni rapper ambaye ana rap kwenye midundo migumu, yani tunaziitaga zile ngumu nyeusi. Sasa leo hii bwana Chino Kid ametangaza kwamba kazi yake yeye na rapper Fid Q yani Faridi Kubanda itafika mbali sana, na tafsiri yake ni kwamba ngoma tayari imeshafanyika, yani nyimbo imeshatengenezeka kati yake yeye pamoja na Fid Q. Sasa nitanukuu kile ambacho amekiandika Chino Kid kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba my brother the real Fid Q kwenye ukurasa wake wa Instagram kamtagi hivyo, mimi ndiyo mdogo wako pekee msanii arafu dansa ambaye nimefanya mapiano hapa hapa kwa maproducer wa hapa hapa Bongo, lakini inapigwa katika radio zote kubwa za South Africa na TV kubwa zote pamoja na nchi mbalimbali. So naamini hii project yetu kakaangu itafika mbali zaidi, na hapa nilipoishia kwa uwezo wa Mungu na upendo wa mashabiki zetu wote, mi naona Jumatano itoke kama itakupendeza katika hilo. Sasa hii ni kauli ambayo inawezekana Chino Kid anamuomba Fid Q kwamba Jumatano ya wiki hii ndugu yetu Faridi kama hakiweza kubrace akaruhusu, basi waweze kuiachia hiyo kazi na hiyo kazi itoke. Na nikukwambie tu ya kwamba juzi kati bwana Chino Kid amesikika kwenye redio za South Africa huko akipigwa vibaya mno, kwenye ma TV ya huko nchi za watu anapigwa vibaya mno, yani kuonekana kabisa kwamba piano zake, ngoma zake zimefika mbali sana. Sasa anajaribu kumsii tu brother yake Fid Q kwamba brother, kama unaweza we achia tu brace tu kwamba Jumatano tuiachie hii ngoma mashabiki waweze kuipata. Hii ni Jof Info, mimi naitwa Kaiser the Bad Number, mtu mbadi.